Bwana, kikosi cha mnyama chini ya Dimitar Pantev, meneja wa Simba ambaye ametoka kupoteza dhidi ya Petro Atletico de Luanda kule Angola. Yes, mawindoni tena dhidi ya klabu ya Stade Malien huko Mali, na goalkeeper kama kawaida ni yule yule ambaye watu wengi hawana imani naye, lakini mimi binafsi naamini kwamba ndiye chaguo pekee ambalo linatakiwa kufanyika, wara Yakuba Suleiman. Yes, namba 1 katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini mtu mzima hapa Baba Esther Shomali Salum Kapombe namba 2 akicheza fullback right, the one and only, ana misimu 12 akiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ana kiwango bora zaidi ambacho kinatosha kwa yeye kuendelea kuitumikia Simba international, na kwa sasa ndiyo team captain wa kikosi hicho. Uzuri ni kwamba anajua vizuri Simba, you know about Simba na michuano ya kimataifa anajua vizuri. Anthony Mligo, ingizo jipya kutoka Namungo, this time around ni replacement ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anasimama katika milingoti ile akiwa fullback left, beki wa kushoto, kama ambapo mguu wake unaelekeza hivyo, basi atacheza huko. Kumbuke tu dhidi ya Petro Atletico de Luanda nafasi yake ilikuwa ngumu kweli kweli, mambo yalichezwa kile dimba la kati ni The Rock Rushine De Reuck ambaye alisababisha goli kufanya deflection ya mpira kwenda kuingia kambani, lakini sio story, makosa sometimes happens, yanatokeaga. Basi The Rock naye atakuwepo katika kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya Stade Malien. Yes, Chamou Karaboue, yes, center back pia naye atakuwepo na akicheza mpacha na Rushine The Rock De Reuck wakikamilisha ile formation ya 4 kwanza, line ya nyuma akiwa na wachezaji wanne kama kawaida. Lakini dimba la kati nadhani patakuwa na mabadiliko kidogo kutokana na kile ambacho kilitokea kikosi cha kwanza alivyocheza 4-3-3, ambapo alimtumia Alassane Kante pamoja na Nabi Kamara. Alassane Kante ambaye alicheza juu, lakini this time around Yusuf Kagoma we expect to have there, tunategemea kuwa naye katika kikosi cha Lunyasi akicheza hold midfielder. Huyu ni kiungo punda, uende wewe mpira ubaki au vyote kwa pamoja, yeye siyo shida zake. Simba inahitaji matokeo katika mechi hii dhidi ya Stade Malien kwa sababu ndiyo kundi kamchekea, yani ndio tunasema kwamba ndio timu ambayo kidogo anaweza akaishusha. Nabi Kamara akicheza namba 8 juu ya Kagoma Yusuf, the one and only biggest one, photo bullet, seme hivyo. Nabi Kamara atacheza attacking midfielder juu ya Yusuf Kagoma, nadhani itabamba sana. Na ni unanswered cries, ni kilio cha watu ambacho kilikuwa kina majibu. This time around is young man, young boy Morris Abraham, attacking midfielder ambaye clear chances mechi iliyoisha alikosa, kagonga nguzo, na hii itamhukumu, pengine ana jambo la kufanya dhidi ya hao Stade Malien ambao wako ugenini sasa. Fanyaje Dimitar Pantev na silaha yake ndio hiyo hapo. Kibu Dennis alikosekana katika mchezo uliopita dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Faida ya Kibu Dennis ni press resistance. Timu ikigoma kufunguka, yeye huwa anafosi kuingia haraka ndani ya timu ili au ndani ya box kuweza kutengeneza hatari. Huo ndo umuhimu na faida kubwa sana ya Kibu Dennis Prosper. Lakini kuna mtu mzima hapa, Kibisawala Elia Mpanzu. Wengi wanasema kwamba ameisha kiwango chake kidogo na performance yake is so low, but myself can I say that Kibu Dennis yuko kwenye top performance, yupo katika kiwango bora zaidi ambacho kinastahili. So tuseme tu kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri, lakini inawezekana falsafa za kocha hazijaendana. The Black Lion, former player of Medeama, lakini former player of Singida Black Stars, amecheza katika vilabu viwili na kuingia katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni Black Lion Jonathan Sowah ambaye mechi ya mwisho aliingia kama substitution baada ya kuondoka Joshua Mutale Levy Mwanawasa King Joshua Mutale, na huyu ndiye ambaye mchezaji anatazamwa zaidi kuwa mchezaji hatari na mwenye attempt nyingi asiyogopa kukosea, lakini pia amekuwa na well intelligence na maintenance, pengine unasema na play resistance katika namba yake, ingawa hajawa na bahati tu. Lakini pia hatari nyingine ambao Stade Malien they look for is Morris Abraham naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatazamwa kwamba itakuwaje au watafanya nini ili kuhakikisha kuwa wanaunasua mtego huo. Stade Malien wapo kwao, lakini Simba yupo ugenini. Je, ataweza kujinasua kutoka kwenye milingoti hiyo, balaa zito ambalo wapo nalo? Wamepoteza nyumbani bao 1-0, alama tatu zipo kabatini kwa Petro de Luanda ambaye anaongoza kundi. Stade Malien alisale dhidi ya Zamalek Deportivo Esperanca de Tunis kwa 0-0 na alama 1-1 wakagawana. Kwa sasa katika msimamo wa kundi D yupo Petro de Luanda ndiye ambaye anaongoza kwa alama 3. Huyu ni Elie Mpanzu, mtu hatari kwelikweli, lakini Kibu Dennis plani ya tatu ya kocha kwenye matarajio na matazamio yake, nani ambaye atakuwa danger zaidi kati ya Mpanzu, Morris Abraham, Soa pamoja na Kibu Dennis Prosper? Lakini beki wa kutumainiwa zaidi katika kikosi cha Simba ni Rushine The Lock De Lauk, yes, kutoka Mamelodi Sundowns mpaka Alizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye pia anawakilisha vyema kabisa katika safu ya ulinzi ya kikosi cha Simba Sports Club. Is a heavyweight man, ni mtu na nusu huyu, anaujua mpira na mpira unamjua, anajua kulinda goli na goli linamjua, anajua ubeki na beki unamjua. Center back ya kujimaliza, pengine ndio usajili bora mpaka hivi sasa ambao Simba wameufanya, ila nisishikiwe bunduki wala mtutu, ni maoni yangu. Na Jonathan Sowah naweza akacheza kama strike force. Yes, nadhani hii itasaidia sana pale Msimbazi kuweza kumpata mwizi wao.